Mchana anasemekana akaja akamkuta bado yuko pale pale, anaendelea kuhesabu, analeta dhikri na kuhesabu zile na kupanga, akishapanga mafungu chungu nzima. Akamwambia, hivi toka mimi niondoke nimekuacha hapa na mpaka sasa hivi bado unaendelea na kuleta hii dhikri? Asema ndio, toka uondoke mimi sikuondoka hapa. Hii ni hadithi maarufu ambayo imetajwa. Kwa hivyo akaambia, unaonaje nikakufundisha dhikri ambayo kwamba ukisema kwa mara moja tu au mara mbili itakuwa ni bora kuliko wakati wote uliopoteza ule tokea alfajiri asubuhi mpaka sasa hivi adhuhuri. Basi hii dhikri moja hii itakuwa ni bora kuliko zile ulileta wakati wote toka nikuache hapa. Akaambia bala ya Rasulullah. Akaambia kwani nisitake nielekeze dhikri hiyo? Ndio akamwambia sema basi, subhanallah bihamdi subhanallah alazim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Sasa hapa kabla hatujaendelea kuichambua hii kalima hii, kuna hadithi ya Mtume inasema kalimatani hafifatani fil lisani wa thaqilatani fil mizani. Hadithi ya Mtume inasema hivyo. Kuna maneno mawili haya ambayo ni mepesi sana katika ulimi, khafifatani fil lisani bal thaqilatani fil mizani, lakini mazito sana katika mizani. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Akaendelea kusema hivyo. Kwa hivyo hii subhanallah bihamdi subhanallah alazim ni rahisi sana kusema katika mdomo, nyepesi sana, hafifu, lakini katika mizani thaqilatani, yani ni nzito sana. Sasa hii subhanallah bihamdi subhanallah alazim ndio alikuwa akisema yule mkewe alipomwacha pale, lakini sasa akamwelekeza namna kuisema ukaipatia ujira zaidi. Akamwambia sasa ingeza subhanallah bihamdi subhanallah alazim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinati arshihi wa midada kalimati. Sasa tizama uzito wake, anasema maki ni sasa na kusema subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika katika idadi, adada khalqi, idadi ya viumbe vyake vyote. Sasa tizama viumbe vya Mwenyezi Mungu alivyoviumba, you can imagine viumbe vyote idadi yake. Kwa hivyo ukivitia hesabu vyote vile, hapa si kama kule astaghfir lilmu'minina wal mu'minat mu'min tu, hapa ni viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapata hesabu ya viumbe vyote vidadi hivyo mara 10. Subhanallah bihamdi subhanallah azim adada khalqi wa ridha nafsihi, na katika ridhaa yake Mwenyezi Mungu. Subhanallah bihamdi subhanallah azim adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi, na ukubwa au wingi wa arshi Mwenyezi Mungu, arshi samaa, arshi Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Katika kuieleza Bwana Sallam, ilikuwa masahaba walistajabu walipoeleza arshi, arshi ambayo iko sawa na urefu ukitoka kwenye kibla Makkatul Karam, ukienda moja kwa moja sijui kabisa unaikuta arshi Rahman. Na hiyo arshi inasemekana saa zote toka iumbwe, basi malaika wanaizunguka na kuleta dhikri, na kila malaika wanaizunguka, baada ya kuzunguka tu wanaondoka, wanakuja wengine, sio wale wale wanaorejea kuzunguka, wanakuja wengine. Kwa hivyo utaona namna gani malaika wa Mwenyezi Mungu walikuwa wengi. Kwa hivyo ni ukubwa wa arshi ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah bihamdi subhanallah azim adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Alafu tena na kwa wingi wa maneno ya Mwenyezi Mungu, midada kalimati, yani maneno ya Mwenyezi Mungu hayana hesabu. Kwa hivyo unakuta ukisema mara moja tu hii umemshinda mtu alokaa akawa amesema subhanallah bihamdi subhanallah azim tu siku nzima yeye kasema, lakini wewe hii umesema mara hii yako moja tu. Sasa haya mambo haya nitaka mtu awe anayejua, bila kujua unakuta ndo kama hivyo mkewe huyo mke mtume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa hajui hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza. Kwa hiyo kuanzia siku hizo tena akawa akileta anaileta pamoja na hii nyuradi ambayo inafuatia subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim adada khalqihi Wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ndio baadhi ya maulama tena wakaitia katika hata katika hizi dua, tunaposema dua tukimaliza pale tunaitia hii mwisho. Kwa sababu nini? Iwe hisabu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hisabu ya kalima zake, hisabu ya viumbe vyake. Kwa hivyo unakuta hisabu inakuwa kubwa sana, kwa hivyo ujira unazidi. Kwa hivyo leo inshallah nitamalizia hapa na nyuradi hizi, lakini tuzishike, kila mmoja awe nayo hii, ajitahidi kila siku akae dakika 5. Alikuwa anatumia dakika 40 au 50, leo atumie 5 tu au 10 kuleta hii subhanallah bihamdihi subhanallah alazim adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ni maneno mepesi kabisa, khafifatani fi lisan, lakini thaqilatani fi mizani, na uzito kabisa katika mizani. Kwa hivyo hizi ni thawabu za kuokota kabisa kabisa kabisa. Una haja kutoa wewe, una haja kufunga ukakaa na njaa, una haja kuamka usali usiku, lakini dhikri na dhikri imetajwa katika Qur'ani katika nyanja tofauti kabisa. Mwaka jana tulichambua dhikri kwa na darasa nyingi za dhikri. Kwa leo nimeona bora kuleta hizi kidogo dhikri mbili tu hizi, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Kumbuka astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat, alafu ongeza na subhanallah bihamdi subhanallah alazim wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kwa hivyo inshallah tarishia hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika wale ambao wanasikiza mawaidha na kuyafanyia kazi. Wa sallallahu alaihi wasallam.